Tukiachana na elimu, kipaji gani ambacho wewe unahisi unacho na mwenzako hana?
Mi kuimba tu.
Wewe una kipaji cha kuimba.
Mi kuimba napenda sana, ndio sina kipaji.
Kipaji kama kuimba wote tunaimbaga.
Mm.
Kika zetu basi ni kuimba tu.
Mm. Sasa tubaki hapo hapo kwenye kipaji cha kuimba. Mwanzo mmeimba pamoja, lakini inaonekana wewe unasema kipaji ulichonacho kikubwa ni kuimba na mwenzako naye anasema kipaji alichonacho nani? Ni kuimba. Mimi nataka bana tuweke mashindano, alafu watazamaji wataweka pale judgment kwamba ni nani kaimba vizuri kuliko mwenzake.
Ukivimba na kukamua, ukiwa mtata na kutatua, gundua chenga usalaishe moyo, ukiamua kwenda tukienda, yani tu ukiniacha shega kakuvuja kwa pakacha, na ukisahau sikukumbushi ng'oo, na huo ni ukweli wala sikurushi.
Bwana ni hatari sana, anaitwa Godway kwa maana ya Doto. Yeye amekuja na style fani vya rap. Tunaenda kumuona sasa Kurwa kwa maana ya Godfrey, nini ambacho anakuja nacho, na nyie ndo mtakuwa majaji kwenye comment section niambie tu nani kati ya Kurwa na Doto ameimba vizuri na amekukosha zaidi.
Mapenzi asili yake upofu na unapokwenda upaoni, usishangae mtu kuwacha minofu na akala bebe chochoroni. Alina kwa ajili yako minajinyima, oya penzi nishakatia na bima, moyo wangu kata wendo kisima.
Bwana sawa, tumeona competition ambazo pia wamejaribu kuimba pacha kwa maana ya Kurwa na Doto kwa kile ambacho wamekiimba. Mimi nataka comment section ya kwako hapo ijibu maswali yote kwamba nani ambaye unaona anamzidi mwenzake kwenye kuimba. In positive way mwanangu, kwa sababu this one haipo katika competition kihivo. Kikubwa tunafanya hivi ili kusudi tudumishe upendo, amani na ushirikiano kwa namna moja au nyingine. Turudi kwenye mahojiano sasa, wakati tunamaliza maliza. Kwanza kabisa natamani kujua kutoka kwenu katika maisha ya baadaye, hivi mmewaza kufanya kitu gani kwa pamoja na kutimiza kama ndoto yenu ya msingi sana?
Nitazungumzia nje ya sheria kwa sababu hiyo sheria ndio nipo nuko kwenye mwelekeo.
Mm.
Nje ya sheria natamani niwe graphic designer na kuedit video.
Mm. Okay.
Hicho ndio natamani niwe nakifanya nje ya sheria.
Mm. Vipi kwa maana ya kwa pamoja, yani nyie pamoja, pengine maisha ya baadaye mnatizamia kufanya kitu gani nyie kama nyie?
Baadaye mimi natamani tuwe yani watangazaji wakubwa, yani kama kutangaza biashara ya makampuni, watu wenye biashara makubwa nini, ndio tu tunafanya hizo kazi.
Mm. Asante. Doto anakuambia kwamba wao kwanza ndoto yako kubwa ni kutamani kwamba siku moja waweze kuwa ambassador au tunasema kwamba brand ambassador wakubwa sana hapa Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa upande wa Kurwa, kitu gani ambacho unakitizamia kwa maisha ya baadaye kwamba unaweza kukifanya perfect wewe kama wewe?
Mimi natamani hata niwe na biashara zangu.
Mm.
Niwe nafanya biashara hii kama hivyo, ukiachana na sheria, huku napiga sheria, huku na biashara zako ambazo zinaendelea.
Okay. Okay. Na kwa pamoja labda unawaza kitu gani ambacho da tukikifanya mimi na Doto kwa pamoja kitakuwa kitu kizuri zaidi?
Nilikuwa natamani hivyo, yani sisi tuungane wawili, yani tuje tufanye biashara kubwa, yani tuanzishe biashara kubwa au tufanye kitu kubwa, yani ambacho kitatusaidia sisi wote wawili.
Mm. Okay. Mkipata tatizo, mkipata shida, misukosuko, nani huwa anakuwa wa kwanza kumfariji mwenzake?
Kwenye shida sasa kama kuna shida ambayo tumeshaipata kubwa ambayo nasema ina shida hivyo, ila tuna nani, yani kama vile amepata shida ndio namfariji, nasema yeye hapa tufanye hivi tufanye hivi,
Mm. Mm.
ndio inakuwa hivyo, sio kwamba ila sidhani
Okay.
Yani si hatufarijiani yani.
Mm.
Sisi tukipata shida, tumepata shida hiyo, kwa mfano simu yake imepotea, yani kwa hicho kitu kikitokea kimetokea wote, si hatufarijiani.
Mm. Okay.
Sisi tunasema imetokea shida, kwa hiyo hapa tufanyaje? Si tuanze kufarijiana.
kwamba ataanza kusema pole, sijui
Mm.
sijui tufanyaje, kama kubembeleza bembeleza.
Mm.
Kimetokea shida kwangu, maana yake ni ya wote.
Okay. Sawa. Na mmewahi kugombana na mkakaa muda mrefu bila kusemeshana pengine?
Yani tukae muda mrefu bila kusemeshana, na kugombana kupo kwa kawaida kidogo kidogo, lakini ile ndio tusisemeshane haiwezekani.
Mm. Eh bwana.
Yani tugombane ifike hatua hadi tusiongee, hiyo kitu haijawahi tokea.
Mm.
Hata sidhani kama itatokea. Yaani mmekaa wote hapa mnagombana kweli, mnaanza mnabaki kimya, mnaangalianaje?
Nitaishi.